Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametufikisha leo hii baada ya kukamilisha ibada tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao Allah subhanahu wa ta'ala alituambia kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba ametulazimisha Allah subhanahu wa ta'ala kuufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kama alivyowalazimisha waliokuwa kabla yetu, lengo ambalo alikusudia Allah tabaraka wa taala ili tuweze kuupata ucha Mungu. Ndugu zanguni, hivi tumeingia Shawwal. Tulikuwa katika mafunzo makubwa, tulikuwa kwenye semina iliyokuwa inatuandaa namna gani tuoneshe utiifu wetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na walillahi alhamd, Ramadhani imetubadilisha. Mabadiliko ambayo yameonekana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni chumo ambalo linapaswa litumike nje ya mwezi wa Ramadhani. Asipotumia mtu chumo hili nje ya Ramadhani, manake inawezekana ndani ya Ramadhani alikuwa akishinda na njaa. Alijizuia kula na kunywa na kuacha starehe zake mbalimbali, kumbe alikuwa anapoteza wakati wake. Lengo tuweze kudumu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, waalamu anna al-Eid, jueni ya kwamba hakika ya Idi ni furaha kwa yule ambaye alifunga, kwa yule ambaye alisimama kwa ibada za usiku tarawih, na yule ambaye alisoma Qur'ani na akajibidiisha kutoa sadaka. Huyu kwake ni furaha na anastahiki kufurahi, na ndiye siku yake ya kufurahi. Ndugu zanguni, siku kama ya leo ni siku ambayo kila Muislamu aliyetekeleza haya anapaswa kuwa na furaha, na furaha ambayo itaandamana na utiifu na unyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, hongera ziwe kwa wale ambao yamekubalika matendo yao ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zanguni, tumepitwa na msimu mzuri, msimu ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema raghima anfi rajulin dakhala alayhi Ramadhan thumma nsalakha qabla an yaghfira lahu, amepata hasara yule mtu ambaye imeingia Ramadhan kisha ikaondoka na yeye akawa si mwenye kusamehewa madhambi yake. Mwenyezi Mungu asitujalie tuwe miongoni mwa watu kama hao. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuletea ibada mbalimbali, lakini ndani ya kila ibada kuna malengo makubwa ambayo yanakusudiwa. Ibada ya funga malengo yake ni sisi kuwa wacha Mungu. Mcha Mungu ni nani na ana sura gani na utamjuaje? Ni yule ambaye khafu llaha, anamwogopa Allah, biimtithari awamirihi, kwa kutekeleza maamrisho yake, wajitinabu nawahi, na kujiepusha na yale aliyoyakataza.
Huyu akiyafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu anakuwa ni mcha Mungu. Tumekuwa watiifu ndani ya Ramadhani, tumekuwa wapole ndani ya Ramadhani, na tumekuwa wakarimu ndani ya Ramadhani. Baada ya Shawwali tuna haja ya kugeuka. Tuliyemtii ndani ya mwezi wa Ramadhani na tukatekeleza maamrisho yake ya kuacha vyakula vyetu, vinywaji vyetu na starehe mbalimbali, ni huyu huyu Allah ambaye siku zote ametuwekea maamrisho ya kutekeleza. Na tufahamu ya kwamba ndani ya Ramadhani Mwenyezi Mungu anatuongezea mzigo wa utekelezaji. Kuna yale ambayo ameamrisha ameyakataza tusiyafanye ndani ya Ramadhani tunajizuia nayo, na kuna yale ya halali ambayo miezi mingine tunayafanya katuzuia tusiyafanye mchana kutwa Ramadhani. Nasi tukaonesha utiifu, tukaacha vyakula vyetu, vinywaji vyetu na starehe zetu mbalimbali kwa ajili ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye Allah anayepaswa kuendelea kutiiwa. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu kwa kutuwekea misimu ya kuzinduka. Si kwamba ibada ni mwezi wa Ramadhani tu, bali ibada ni misimu yote ambayo ameiweka. Tunaambia waabudu rabbaka hatta yaatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yaqini ya mauti ikufikie. Ukimwabudu Mwenyezi Mungu sehemu, nu'minu bibadhi wa nakfuru bibadhi, ukaamini sehemu ukakufuru sehemu, hujui wewe lini mauti yatakukuta na utaondoka katika hali gani. La tadri nafsu madha taksibu ghada, hakuna nafsi inayejua itachuma nini kesho. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala hakuna nafsi inayojua itafia katika ardhi gani. Hivyo ndugu zanguni, muda wote mtu awe ni mwenye kujiandaa na safari ambayo haina taarifa, wala haiangalii afya ya mtu wala haiangalii ugonjwa wa mtu, bali ni safari itakapofika inakufika muda wowote, na wewe utakuwa ukifanya maandalizi. Ndio maana tunakumbushana tuwe ni wenye kumwabudu Allah muda wote. Ramadhani ni msimu ambao Allah anatuzidishia matendo mema ambayo tunayafanya, tunalipwa maradufu, na akajalia Ramadhani ina nafasi ya kutuombea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao waliitekeleza inavyopaswa. Hasara iliyoje kwa yule ambaye ameweka azma ya kurejea katika maasi baada ya kuwa amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna baadhi ya watu kauli ambazo si nzuri, anamwambia mtu jambo kanifanyia hivi, bahati yake ni mwezi wa Ramadhani, isingekuwa mwezi wa Ramadhani ungefanyaje? Mtu kama huyu ni wa kumuombea dua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongoze, kwa sababu funga ya Ramadhani haikuja kama adhabu, bali ni funga ambayo inapokuja Waislamu tunaipokea na kuipongeza na tunaifurahikia. Kuondoka kwake ni msiba. Mtume anasema lau watu wangelifahamu yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wangetamani Ramadhani iwe ni mwaka mzima. Ndugu zanguni, kubwa zaidi ambalo tunaliona ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, maadili yalikuwa yako vizuri. Na tunapozungumzia maadili, ndugu zanguni, dunia imeharibika, maadili yameondoka, walezi wamekuwa na wakati mgumu, na wakati mwingine walezi wenyewe tunakuwa hatuna vigezo vya kulelea watoto zetu. Matokeo yake tuna uharibifu mkubwa ambao umejitokeza kwa watoto wetu na kwa vijana kwa ujumla. Leo kila utakapofungua taarifa, dunia imejaa matukio ambayo yanatokana na kutokuwepo kwa maadili mazuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Hebu tuangalie mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale anaposema, anasema muru auladakum bisala wa hum abnau 7 sinin, waamrisheni watoto zenu kusali wakiwa na umri wa miaka 7. Wadhribuhum alaiha wa hum abnau 10, na wapigeni wakiacha kusali wanapofikisha umri wa miaka 10. Wafarriquhum wafarriqu bainahum fil madaji, Na muwatenganishe watoto wa kike walale kwao na watoto wa kiume walale kwao. Leo dunia tunayokwenda nayo, amri hii, mafundisho haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekiukwa. Sasa kumezuka janga na balaa kubwa katika ulimwengu. Serikali zote duniani zinakemea, japo baadhi zinaona mambo haya kama ni mambo ya kimaendeleo, lakini tunasema kwamba serikali nyingi zinakemea maadili ambayo yamefikiwa na jamii zetu hivi sasa. Leo kuna vuguvugu kubwa sana la ushoga, ulawiti na ukatili. Hili jambo linazungumzwa sana. Ni yapo mafundisho yanayotoka kwenye vitabu vya Allah na katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo tukiyafuata inavyopaswa, vijana wetu watasalimika na haya yote ambayo yanafanyika. Leo huwezi ukamwamini yoyote. Jambo la ushoga limefikia hatua watu wanalifanyia kampeni liwe ni halali, wakikimbilia kwenye kipengele cha haki za kibinadamu. Hebu tulete fikra na akili zetu zisikilize vizuri. Ikitokezea likakubalika, watu wote wakaamua jambo hilo, waone ni haki za binadamu na kila mtu anaweza kulitekeleza, familia zitaongezekaje? Hivi mwanamme anaweza akasababisha mtoto kwa mwanamme mwenzake? Hivi mwanamke anaweza kusababisha mtoto kwa mwanamke mwenzake? Jambo hili halikubaliki. Kwa maana hiyo basi, tunachezeshwa mchezo ambao hatujui matokeo yake, na inawezekana dhana ili kuwafanya watu wapungue duniani. Ndugu zanguni, Allah akatuwekea makadirio maalum ya sisi kuwepo katika huu ulimwengu, tuzaane tutakavyozaana, lakini kaweka makadirio, kwa sababu angekuwa hakuweka makadirio, maana yake kila kitu ambacho kina uwezo wa kuzaa kizae, dunia ingekuwa hakuna sehemu ya kukanyaga unyayo, kwa sababu kuna baadhi ya mbegu za miti zinatoka ni nyingi sana, zinazozaa ni chache tu. Kama zingeruhusiwa zote zizae, basi kusingelikuwepo na bahari, kusingelikuwepo na nchi kavu ambayo haina mmea huo. Hali kadhalika kuna viumbe wanaozaa sana, hata wanadamu Mwenyezi Mungu angetufungua, tuna uzazi mwingi sana. Tunafahamu kwamba mwanadamu anapofikia hatua ya kufanya tukio la kutafuta mtoto, mbegu inayokwenda kutoa mtoto ni moja au mbili katika milioni za mbegu ambazo zipo. Angejalia zote zitoke, ina maana ya kwamba mtu mmoja angeweza kuwa na watoto mamilioni ya watoto. Lakini ni makadirullah, makadirio ya Allah, akaona lazima utaratibu huu utokee. Tusihangaike sisi binadamu kwa kuweka mipangilio yetu ambayo baadaye inatuletea madhara makubwa. Hamsomi ndugu zanguni, mkaona baadhi ya nchi zina uhaba wa vijana. Kwa sababu gani? Ya mifumo yetu ambayo tumeileta sisi wenyewe. Wastaafu ni wengi kuliko waajiriwa, na kampeni inapigwa chini chini, watu sasa wazae. Lakini watu ukishawazoesha wanazoea kufanya hivyo. Hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi kama viongozi wa dini na viongozi wa serikali zetu, hebu turudi kwenye msingi hasa ambao ndio utatupeleka kwenye maadili. Wakati mwingine huwa tunaweza kusema tunafundisha maadili, lakini ikawa upande wa pili tunapotosha. Kwa mfano, tunaposema kukemea zinaa, tunaposema zinaa ni haram, basi kusiwepo na mazingira ya kumtengenezea mtu azini, kwamba ukishindwa kuvumilia bakia na mpenzi mmoja. Anabakia na mpenzi mmoja ni mkewe. Kwa maana hii, huyu atasababisha watoto wanaoitwa mitaani. Hakuna mtaa unaozaa mtoto isipokuwa ni wale watoto ambao wengine wanaishi kwenye mazingira magumu, wanafika hatua wanaingia mitaani, na wengine amezaliwa Haelewi nani baba yake. Ndio pale tunapokuja kusema lengo la ndoa kwanza ni kukilinda kizazi kipate malezi mazuri na kumfanya mtu pia awajibike. Hawa vijana ambao wanakwenda kuzaa hovyo hawajibiki kwa sababu habebi jukumu, lakini akioa anabeba jukumu. Hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe. Viongozi wetu wanahangaika wa serikali na viongozi wa dini wanahangaika kuyazungumza haya, lakini matokeo yanakuwa ni madogo sana. Matokeo yanakuwa ni madogo sana. Kwa nini? Hatujarudi kwenye shina, tunaangalia tulipoangukia, hatuangalii pale tulipojikwaa. Hivyo ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe katika hayo. Ndugu zangu, siku hii ya leo ni siku ya furaha. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ndugu zanguni, napenda kusema kwamba Ramadhani ilipokuja hakuna atakayenibisha. Kila mtu alisema ni kana kwamba tumeanza jana tu. Kila mtu, sisi Waislamu na wasiokuwa sisi, wanasema mbona imekwenda haraka sana. Fihi nadharun, ndani ya mtazamo huu kuna mazingatio makubwa mno. Hiyo ni tafsiri ya namna umri wetu unavyokwenda. Sio Ramadhani inakwenda spidi, umri wetu unaondoka. Itafika siku tutazikwa, hata zurtumul maqabir, tutafika hatua tunaingia makaburini. Ndugu zanguni, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili ni yule ambaye anaipuuza nafsi yake akayafanya atakayomfaa baada ya kufa. Wala ajiz, na mjinga, man atba'a nafsahu hawa, ni yule anayefuata matamanio ya nafsi yake, watamanna ala Allahi al-amani, lakini akatamani kupata pepo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hivyo ndugu zanguni, ili tuwe ni wenye akili na tusifike kwa akili, ni lazima baada ya Ramadhani mikakati tuliyoifanya ndani ya Ramadhani iwe ni endelevu. Kama ulivyokuwa ukisema inni saimun, inni saimun, uendelee hali kadhalika nje ya Ramadhani, jizuie na yale yote ya haramu na kutekeleza yale yote yaliyoamrishwa. Wewe ndiye utakuwa siku hii ya leo ni siku yako na ndiyo siku ya kufurahi. Lakini ndugu zangu, tukumbuke kwamba tunapomaliza tu mfungo wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha kwamba kuna siku sita katika mwezi wa Shawwal. Kwa hivyo, na akasema mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani na akafuatisha siku sita za mwezi wa Shawwali ni kana kwamba kafunga mwaka mzima. Kwa maana hii sita min Shawwal ni funga ambayo ni muhimu sana, lakini ipo kwenye daraja la sunna ambayo ni muakkada. Tuitekeleze ndani ya siku 29, funga siku sita. Zamani ilikuwa tunaelewa kwamba unaandiliza, kwamba mtu akimisi tu moja anasema nimefeli kufunga. Ni mpaka Shawali iishe ufunge siku sita. Na ndugu zanguni, siku ya sikukuu ni siku ambayo watu hawaweki ahadi ya kwenda kuyafanya ya kumuudhi Allah tabaraka wa taala, ni kumwabudu Allah subhanahu wa taala. Na ibada ni nini? Ibada ni ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, ni jina lililokusanya yote anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Minal aqwali, yawe katika maneno, wal af'ali, au vitendo, adh-dhahira, vya wazi, wal batina, au vya siri. Hiyo ndiyo ibada. Leo kila unachokifanya kikague, je, hapa ninapata thawabu au napata dhambi? Kwa kufanya hivyo wewe utakuwa unaabudu, wewe utakuwa unaabudu. Na tujitahidi kupeana pongezi, kutembeleana, kukaribishana. Na Kwa maelezo ya Mtume, funga hii huwa ina zakatul fitr. Hongera kwa ambao wameitoa kabla ya swala, na wale ambao hawakujaliwa kutoa lakini amekwisha kuwa nayo, akitoa itakuwa sadaka kama sadaka zingine. Ina sadaqatu mina sadaqat, itakuwa ni sadaka kama sadaka zingine. Kwa maana hii utatoa upate thawabu za kutoa sadaka, zile fadhila za zakatul fitr itakuwa imeondoka. Na lengo la zakatul fitr, Mtume amesema ni tu'matul tuhratul lisaim, inamtaharisha yule mwenye kufunga kutokana na maneno mabaya aliyoyazungumza kwa bahati mbaya akiwa kafunga, na vitendo alivyovifanya kwa bahati mbaya akiwa amefunga, inaenda kuziba magepu. Lakini jingine, wa tu'matul lilmasakin, pia ni kuwalisha maskini. Leo watu wote wao wana furaha, asikosekane mtu ambaye ana furaha ya mdomoni lakini hana chakula, hana sehemu ya kwenda. Tutembeleane, tulishane na hali kadhalika. Haya ndiyo ambayo ametufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awawafikishe viongozi wote wa dini tuyasimamie haya, na pia tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe hidayah rais wa nchi hii aweze kuwa imara katika kuyasimamia yale anayoyapenda na kuyaridhia, ili ifikie hatua Watanzania tujengeke kwa maadili. Watanzania tuwe tuna mwelekeo mzuri, tuondoe wimbi la uovu ambalo kila kuchapa tunasikia kuna ubakaji umetokea sehemu fulani. Imekuwa askari wanashughulika na wabakaji na watu wa kufanya ulawiti na ukatili. Ukienda dawati la jinsia pale unakuta hali sio shwari, na kwa bahati mbaya Iringa ndiyo iko mstari wa mbele kwenye matukio haya. Hili ni jambo la aibu. Wanairinga tunapaswa kulipiga vita, na Watanzania kwa ujumla pia tunapaswa kupiga vita. Tunataka Tanzania ya watu wastaarabu wenye maadili ambao wanafuata miongozo ya mafundisho ya dini. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana ya ilahi al-awwalin wal akhirin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Taqabbal Allahu minna wa minkum wa kullu amin wa antum bi khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.